Maneno ya baraka kwa ajili ya msikilizaji wetu.
Amina.
Kwa hivyo karibu sana.
Asante.
Na Mungu akubariki sana unapokuwa ukiendelea.
Amina. Amina.
Amen.
Asante msikilizaji wetu, mtazamaji wetu, Kijito cha Uzima TV na redio yetu ambayo tunaipenda. Mimi nasema mimi ni ambassador wa Kijito, maana imenitoa mbali na imenisaidia vitu mingi kufikia watu wengi. Na nimebarikiwa kwa sababu ya kuwaona katika jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai. Karibu sana, tunawapenda, tunawazia mazuri na tumewapangia mazuri. Kumbuka tuna kesha Friday hapa kutoka saa 3. Tutakuwa hapa kesha, very powerful kesha. Don't miss this one. Usikose hii hapa Free Pentecost. Tutafundisha, tutapiga kigosho. Kwanza mimi ni mtu wa kigosho. Tutapiga kigosho ambaye si ya kawaida, ya Kimasai, Kikamba, Kitanzania, Kikorea. Tutaimba zote. Alafu tuhubirie watu na tuombee watu, tuvunje ngome madhabahu yote ya giza. Namanga lazima ilaundi mwaka huu kunuke baraka. Amen.
Kabisa.
Na kanisa ya Namanga lazima ipenye kimataifa. Tumekataa kuzuiliwa ukama pamoja, hata kibiashara, hata kindoa, hata chochote ambayo unafanya. So karibu sana hiyo Ijumaa usikose jamani. Ambia rafiki yako. Nina wasikilizaji wengi ambao wanasikilizanga hiki kipindi. Ambia rafiki yako na rafiki yako, ambia rafiki yako, na Bwana wa mbinguni atakubariki katika jina la Yesu Kristo. Nataka tukaende katika ufundisha kitu inaitwa kushughulikia malango, dealing with the gates. Nataka tukaende katika neno, na kwanza nataka tuone kitabu ambaye Yesu aliongea habari za malango, kitabu ya Mathayo ambayo tulisoma wiki iliyopita, tulianza naye Mathayo 16, 18. Mathayo 16:18. Kwa hivyo karibuni sana wapenda, tunawapenda. Mungu anawazia mema. Njoo tusafiri pamoja. Nataka kuna mama mmoja aliniambia tukianza kipindi anachukua watoto wake wote noti na kalamu.
Wow.
Anaitwa Makarigo. Anaambia watoto wake tu hivi.
Wow.
Ikifika wanachukua kalamu na notebook, wanaanza kuandika.
Ndio. My God.
Wanaandika kile ambacho tunafundisha.
Barikiwe mama.
Karibu, karibu sana.
Ubarikiwe na tunakusalimia.
Najua hata wewe kianza hata ongea kwa nyumba, hakuna kuongea. Kila mtoto kalamu yake na kitabu na kuandika.
Wow, wao wabarikiwe.
That's you. Mungu akubariki.
Na wamesaidika.
Tena sana.
Lazima wamesaidika.
Sana, sana, sana.
Na Friday waje tufanye climax ya maombi.
Sana. Nilimwambia Friday aje asikose.
My God. Asante.
Kwa hivyo karibu sana na wengine wengi wa Ngurugui, Orendege. Kuna pastor mwingine pia amefungua kanisa juzi kule Orendege huko.
Ndio.
Niambia mimi ni msikilizaji wako wa kwanza.
Wow, wow.
Na mke wangu.
Wow.
Naambia kipindi kianza na mke mwenyewe hawezi ongea.
Aha. Hata yeye tunamkaribisha na amekuwa baraka. Unajua tunashukuru Mungu.
So I was very, nilifurahi sana.
Asante.
Sema tunawajenga sana, tuendelee hivyo.
Amen.
Sema tunawajenga sana.
Amen. Amen.
Kwa hivyo katika sana katika safari, Reverend ametuombea.
Ndio.
Hebu tusome kitabu cha Mathayo 16:18. Nasema hivi: nami nakuambia wewe ndiyo Petro, na juu ya mwamba huu nitaujenga kanisa langu, wala malango ya kuzimu haitalishinda. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni. Lolote mtakalofungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni, lolote litakalofunguliwa duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Hii ni maneno ambayo Mwokozi Yesu aliongea, na alituonyesha kuna malango. Huyu ndio statement Yesu alituonyesha kwanza, kuna malango, na anatuelezea malango ya kuzimu. Na mahali kuna malango kuna vitu ingia na kuna vitu toka. Hakuwezi kuwa na mlango kama hakuna mahali ya kuingiza vitu na hata kutoka. Na hata kwa nyumba yako kuna mlango. Kazi ya mlango ni nini? Kazi ya mlango ni kuingia na kutoka. Ndio wanasikia kwamba mmejenga nyumba, weka mlango wa mbele, weka mlango wa nyuma. So na Yesu akasema ya kwamba kuna malango ambaye ni ya kuzimu. Na ilikufahamisha kwamba hiyo malango ya kuzimu kuna vitu toka na kuna vitu ingia. Hiyo malango ya kuzimu. Lazima kuna kitu ambaye kinatoka na kinaingia. Na lazima utafute nini? Nini ukaa kuzimu? Ni mapepo, ni nguvu za giza ukaa kuzimu. So kuna vitu toka kuzimu. Kuna siku moja nilikuwa naomba, sauti ya Mungu ananiambia kwamba wacha kukemea mapepo ambayo unaona duniani peke yake. Ambia kuna mengine utoa kuzimu yanakuja nafanya operation duniani inarudi kuzimu.
Akaniambia mapepo huwezi maliza na huwezi ua, maana imekwisha ndio imetoka.
Ndio.
Kwa hivyo inakuja duniani, inatekeleza mambo yake, inarudi tena kuzimu. So akaniambia funga milango ya kuzimu.
Funga milango ya kuzimu.
Yeah, maana ndio natokeanga.
Ndio.
Wana wewe ukikemea mapepo ambao ndani ya watu hapa katika mji, kuna zile zilikuja mchana ama usiku zikafanya mambo ama operation fulani.
Ndio.
Na baadaye zinarudi kuzimu. So unapigana vitu ambazo haziko duniani.
Haziko.
Imekwisha. Ni kama for example, kuna maadui wanatoka kuja kupiga nchi ya Kenya. Wanapiga, tuseme watu kutoka Burundi.
Ndio.
Wanapiga wanarudi Burundi. Burundi. So huwezi ukaona.
Huwezi kuwaona.
So mnatafuta huku na muoni. Anaita katika kikosi ya jeshi wetu itangwa Fifth Battalion. Fifth Battalion.
Fifth.
Yeah, ya tano. Fifth Battalion.
Battalion.
Fifth Battalion.
Kikosi cha tano.
Kikosi cha tano ambayo ni kwa jeshi. Na hiyo Fifth Battalion si jeshi ya Kenya. Inakuanga katika kikosi ya maadui. Fifth Battalion haikuwa katika jeshi ya nchi hiyo. Inakuanga wanatafutanga jinsi ya kusponsor maadui, watafute watu kadha katika kikosi ya maadui. Wanawaahidi pesa fulani.
Ndio.
Tutawapatia hii. Lakini kazi yenu nyinyi ni kutupatia information.
Ndio.
Ya kile kinapangwa na maadui zetu. So wakisema wanataka na manga, unakuta jeshi imekuja na manga.
Ndio.
Maana wamepewa taarifa na wale katika kambi ya maadui.
Ndio.
So hata katika ulimwengu wa kiroho kuna Fifth Battalion ambao kaa inashikiana na maadui. Wanaongea kuhusu mambo yako.
Ndio.
So kwa hivyo mlango ya kuzimu lazima kupata watu wa kuifunga ili isitimize makusudi yake. So anasema nitajenga kanisa langu na milango ya kuzimu haitaishinda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So malango ni kitu ambaye kina ukuta. Kimewekwa ukuta. Bwana Yesu asifiwe. Na mahali kuna malango, watu wengi, where people used to enter, come in and come out. Every city has a gate. Kila mji ina malango.
Kila mji una malango.
Leo lunch nilikuwa naambia watu wa kwamba nilikuwa nafundisha kitu kunaitwa ngome, stronghold. Nikawaambia kila nchi iko na ngome. Nikawaambia ngome ya Kenya ni Nairobi. Ukikamata Nairobi, umekamata nchi ya Kenya.
Ndio.
Maana ndio kuna headquarter ya kila kitu. Ndio ngome ya nchi inakuanga Nairobi. Wakuu wa jeshi ukaa Nairobi. Wakuu wa polisi ukaa Nairobi. So ngome ya Kenya ni Nairobi. So naye katika mji Kuna malango ya kuingia vitu na kutoka.
kuna malango.
Na lazima kupata watu wenye maarifa waelewe hii malango kuna kitu inaitwa watchman, walinzi wa malango.
Watchman.
Unaitwa watchman, they watch.
Watching man.
Watching man.
Wanaangalia nani anaingia, na kile kinatoka.
wanadamu, kile kinaingia
Ndio.
Na lazima wasajili. Na ukileta kitu kigeni katika hiyo mji wanakuangalia.
Ndio.
Maana for example, kuna nchi kubali vitu kadha na kuna nchi nyingine kubali vitu kadha.
Ndio.
So kazi ya wanaekaa katika mlango ya mji ni kama watu wa immigration na customs.
Ndio.
Na any gate ya nchi kuna immigration, kuna customs, kuna KRA. Kazi yao ni kukagua anayeingia.
Ndio.
Kama unatimiza kusudi ama unatimiza kile nchi imetaka kiingie.
Ndio.
Lakini kama utakuwa umebeba kitu ambacho nchi haikubali kiingie, mambo ni mawili. Jambo la kwanza, aidha ufungwe na hiyo nchi ama udipotiwe.
Ndio.
Vitu ni ngapi?
Tuliona mwanamke aliingiza, tunamtafuta sana wa Kenya. Yes.
Wanasema sijui amekufa, sijui ako wapi, haijaeleweka.
Kuingiza.
Maana kule aliingiza
havitakiwi,
na ghadhabu yake ni kifo.
Ndio.
Hakuna negotiation nyingine. So katika naye malango ya mji kuna vitu angaliwa na kuna wazee ukaa kwa mji wakiangalia. Mara nyingi Afrika injili kutakikana Afrika.
Haikutakikana.
Hapana. Ndio kuta kuhubiri injili Afrika ni ngumu sana. Si kama Marekani. Maana wazee wetu walisema kitu ni ya mzungu. Maana mzungu ndiye alikuwa anapigana naye. Walisema mzungu alikuwa kudanganya na Biblia, akakamata nchi yetu.
Kwa hivyo wakamkataa.
Sasa walikataa gospel.
Ndio.
So kama nchi ya Masaini ama Kikuyu ama Ukambani, ukija na injili, wazee wa zamani wengine walitoa kafara, wengine walitoa dhabihu zao kupinga kile ambacho kilikuwa kimekataliwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
So ukija kwao, wewe unakuja ukisema ya kwamba mimi nimeleta injili, wanakuuliza wewe ni nani katika hii mji?
Ndio.
Tulikataa kitu 1840, 1730.
Ndio.
Tunakuta kwamba injili katika nchi, katika Afrika inakuwa ngumu kwa sababu gani? Wazee ambao usimamia katika ngeti wanakuanga na mashati kali sana.
Ndio.
Unless wa apply, yani ukubaliane na wao, uachane na injili, ama sio hivyo uhubiri injili katika mateso, katika kilio kikubwa sana. So lazima maana kwamba na milango ya kuzimu haitafanikiwa.
Ndio.
Haitafanikiwa. Aina kadha ya milango. Ya kwanza tumesema ni mlango wa kuzimu. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili kuna family gate. Kuna malango ya familia ambayo huangalia hii familia nini naingianga, nini natokanga. Kama hii familia hawapatangi digrii, ukijaribu kuleta digrii wanakuua. Ama wanakurushia ndo wazimu. Unakuta mtu amefanya graduation leo, kesho anakufa. Maana ni milango ya familia ambayo huangalia vitu zile zinaingia na kutoka. Ya tatu kuna malango ya maadui ambaye Mungu aliambia, anaitwa nani? Anaambia Ibrahimu. Hebu tusome kitabu ya Mwanzo 22. Mwanzo 22 17. Namwambia kwamba katika kubariki nitakubariki.
Ndio.
Katika kushindisha nitakushindisha.
Ndio.
Uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki malango wa adui zao.
Ndio.
Sasa Mungu alijua ili Ibrahimu afurahie na afanikiwe, ni lazima kwanza andiru na malango ya maadui.
Ndio. Yes. Malango ya maadui.
Adui nani? Adui ni mtu yote akutakii mazuri. Adui nani? Adui ni mtu ambaye hata ukicheza kwa maji anasema unampigia vumbi.
Ndio.
Wewe ni adui.
Ndio.
Unaruka kwa maji anasema wacha utuletea vumbi. Na kwa maji unaruka kwa maji. Wewe ndiye adui. Adui hakutaki kitu chote chema katika maisha yako.
Ni adui.
Ni adui. Hakuna siku kaa anakuanzia mazuri.
Ndio.
Na dunia leo imejaa maadui ya kila aina.
Maadui wa.
Wanadamu wamelia sababu ya maadui.
Ndio.
Tena sana. Watu wakubwa sasa nasema kwamba na uzao wako utamiliki malango ya maadui.
Ndio.
Mbona kuongea nyumba? Kwa nini kuongea nyumba? Kwa sababu nilisema hivi, ukikamata malango, for example, kwa kuna watchman katika malango yako. Wakisha kamata watchman, wamekukamata.
Ndio. Wamekamata. Kila kitu yako imeenda.
Sasa kitu yako yote wamekamata.
Yote.
So ndio inaambiwa malango yao watamiliki. Anajua akikamata malango chochote iko ndani wamekamata.
Ndio.
Wanajua hivyo. So unakuta kule kitu ile tu kwamba kuna malango ingine wanadamu ndio malango, men and gate.
Wanadamu.
Yesu akasema ya kwamba I am the door, I am the gate.
Yesu akaongea. Alisema
Kuna mtu ukimwona leo hii, kuona rais si shinda. Maana ni gate ya State House.
Yaani ukitaka kumuona rais ni rais.
Kama sasa hiyo Orekato Metito.
Yes, ni malango.
Mheshimiwa.
Ndio.
Sasa kwa umwambie nataka kuona rais na akupigia appointment.
Na anakupigia.
Wewe ukifika pale kwa gate tunapiga simu tu. Ya Orekato.
Na unapokea.
Maana ndio State House controller.
Controller ndio.
Na anakuambia Reverend Joel kuja rais yuko anakungojea.
Ndio.
Na kuna mwingine atakaa miaka 10 hajaona rais.
Mpaka rais atoka uongozi.
Hajamuona.
Na hujaimuona.
Hata kidogo.
Hajamsalimia.
Maana hajakutana na malango.
Hujakutana na malango.
Na kama kuna kitu ya maana kujiombea ni Mungu nifungulie malango.
Mungu nifungue malango.
Maana huwezi enda mahali bila malango kufunguka. Huwezi. Lazima kuwe na mtu ambaye anakuwa malango. Hata biashara hizi tunafanya, biashara zetu tunafanyanga.
Ndio.
Ili upate kile unataka katika biashara yako, unahitaji mtu ambaye aidha anauza mtumba Gikomba.
Ndio.
Hiyo ndio mlango wako. Kwambie tunatoanga China 2 na 2000.
Ndio.
Na kuunganisha na China.
Ndio.
Sasa hiyo ni mlango.
Mlango.
Ndio sasa nasemanga ya kwamba ukitoka usibane mlango, kubana ni kubanisha, na kuunganisha mlango.
Usigonganishe mlango.
Sasa mkiwa na mtu mmepitana, maana unaweza rudi kule urudie mlango tena.
Kwa hivyo kuna mtu unapishana maisha yako ikawa ngumu.
Hiyo kawaida.
Ndio.
Maana ndiye mlango wako.
Ndio mlango. Ndio.
Kuna watu kadha usicheze nao duniani. Mtu wa kwanza, mtu aliyekupatia chakula ukakula, huyo mtu usicheze na yeye.
Ndio. Ndio.
Maana una nguvu yake. Aliyekupea chakula ukala.
Mtu aliyekupatia chakula ukala.
Ukala. Siwahi cheza na huyo mtu.
Ndio.
Akiongea kitu juu ya maisha yako itatimia.
Ndio.
Mtu wa pili, mtu aliyekupatia nguo ukavaa.
Mtu amekupatia nguo ukavaa.
Maana nguo ni spirit.
Nguo ina roho.
Ina roho.
Asante.
Akiongea roho yako imekwenda.
Ndio.
Kitu kingine, mtu aliyekupatia pesa.
Mtu amekupatia pesa yake. Wachana naye.
Aidha akulipia school fees.
Ndio.
Ukasoma. Sasa ya akili uko nani ya mtu, si yako, si ya mama yako na mama yako. Ni mtu.
Hata yule alikusaidia kuoa akakusaidia mahali.
Hata hiyo, don't joke with this man. Sasa watu wengi kilio chao.
Anybody amekupatia pesa. Usiongee bakuruze.
Not usiwahi. Usiwahi hata siku moja.
Ndio.
Mtu mwingine, mtu aliyekusaidia na hekima.
Mtu aliyekusaidia na hekima, hekima.
Na hekima, wakati ni ukapata hekima yake. Don't joke with that man.
Kama baba yetu wa kiroho, mababa wa kiroho.
Wa kiroho. Baba za kiroho.
Ni vizuri kusiwachezee.
Hata kama alikukosea wewe, ifutilie mbali.
Achana naye.
Hata ukuta watu kwa baba yake mahali, wewe usichangie.
Achana naye.
Just keep quiet.
Yes.
Maana akiongea kitu hivi, wewe umeenda.
Kweli.
Umeenda. Ndio watu wengi wajuangi hiyo vitu. So wanadamu ni malango. Hebu tusome kitabu ya Ezekiel ili tujue wanadamu ni malango. Ezekiel chapter 9.
Ndio.
Chapter 9.
Ndio.
Ezekiel chapter 9 verse 1. Verse 1 anasema, akasema hivi, kisha akalia kwa sauti kuu masikioni mwangu akasema, waamuru wanasimamia mji wakaribie, kila mmoja na awe kitu chake cha kuangamiza mkononi mwake.
Ndio.
Wanayesimamia mji, hata watchman.
Mji.
Na wanakaa kwa gate.
Waambie.
Ndio unakuta nilikwambia siku nyingine fanya utafiti. Kila town iko na mto. Hakuna town inajengwa karibu na mto.
Kila town iko na mto.
Maana mara nyingi gate ya Namanga ni mto.
Maana mto ni mto iwe ni seasonal na iwe nini, bado kuna mto.
Kuna mto.
Ni kweli.
Maana mto pia ni madhabahu.
Maana nimeona Bisri Matisa kuna mto, Bisri kuna mto, Kajiado kuna mto, Isinya kuna mto, Kitengela kuna mto, Nairobi kuna mto, Murang'a, Kiambu kuna mto.
Hakuna mahali kwa hakuna. Enda Kitengela, Nairobi River, Murang'a. Kwanza imezunguka kila mahali mto. Everywhere. Mombasa yenyewe iko island, katikati ya bahari.
Msikilizaji wangu, si kama unasikia hizo, umejua ufunuo. Kila mji.
Maana ni ulimwengu wa giza.
Hata Longido nimeona kuna mto.
Wapi? Longido.
Longido iko na mto tu.
Iko. Hata Tanzania pale sikuna mto pale chini.
Hapa hata Tanzania kuna mto.
Hapo pale Kibonde maji hiyo, unasikia Kibonde maji sio maji yote yanatoka.
Ngambo upande wa Tanzania. Kwa hivyo malango ya mji wa Namanga ni hiyo mto.
Ni hiyo mto, hiyo ndio malango.
Na malango ya hii nyingine ni hiyo mto.
Ni hiyo mto, hiyo mto.
Aha. Ndio.
So unasema kwamba akasema waamuru wale wanaosimamia mji wakaribie, kila mmoja awe na kitu chake cha kuangamiza mikono mwake.
Ndio.
Anaangamiza nani? Twende pole pole.
Ndio.
Tazama watu sita wakaja, hao ndio walikuwa wasimamie mji. Sita. Wakatokea kwa njia ya lango ya juu, lielekea upande wa kaskazini. Lango. Umesikia?
Lango la juu.
Njia ya lango ya juu lielekea upande wa kaskazini.
Ndio.
Kila mmoja na kitu chake cha kufisha mikononi mwake. Na mtu mmoja kati yao amevaa mbafta, naye ana kidau cha wino cha mwandishi kiunoni.
Ndio. Ndio.
Wakaingia wakasimama karibu na madhabahu ya shaba. Bwana akaniambia, basi 3 anasema, na huo utukufu wa Bwana Israeli ulikuwa mmepanda juu kutoka kerubi, hebu tusome kerubi mpaka kisingiti cha nyumba. Akamuita mtu yule aliyekuwa mwenye bafta. Bafta ni kalamu ya kuandika, mwenye kidao cha wino cha mwandishi kiunoni. Bwana akamwambia, pita kati ya mji, kati ya Yerusalemu, ukatia alama katika vipaji vya nyuso vya watu wanaougua na kulia kwa sababu ya machukizo yote yaliyofanyika kati kati yake.
Ndio. Ndio.
Sasa huyu ana wino, kalamu ya wino, anaambiwa pita, mtu yote yako na hofu ya Mungu, nenda umweke alama.
Ndio. Umweke alama.
Aliye na hofu, lakini walipoitwa walikuja watu sita.
Aliye na hofu ya Mungu. Ndio.
Kwa hivyo watano wana mission nyingine tutaiona hapo.
Ndio.
Lakini wewe umeambiwa aliye na hofu ya Mungu pita ukimweka alama.
Ndio.
Kwa sababu gani? Tusikie mstari wa 5. Na hao wengine waliambiwa, nami nisikia, pita kati ya mji nyuma yake, mkapige jicho lenu lisiache wala msione huruma. Piteni nyuma ya mtu. Mtu ametangulia mwenye kibao, kalamu ya wino, wakaambiwa sasa endeni nyuma yake. Mkifanya nini? Anaambiwa na msihurumie, waueni kabisa, mzee, kijana, msichana, Watoto wachanga, wanawake, lakini msikaribie mtu yote mwenye hiyo alama. Tena anzieni katika patakatifu pangu. Basi wakaanza kwa wazee waliokuwa mbele ya nyumba.
Mm-hmm.
Kwa hivyo hao wazee wa mji kazi yao ni kuangalia nani ana alama. Hawa.
Ndio. Hawa.
Akaambiwa huyu ana alama, msiweke huruma. Na Mungu akaondoa roho huruma ndani.
Mm.
Hujaenda maana ukuta mtu anapigwa, hata watu wasemi acha.
Mm-mm.
Sasa watu wasema wewe jamani acha. Hata wamama wenyewe wenye huruma wanasema piga. Piga kabisa. Maana huruma ya Mungu ameondoa kwa mtu angamizwe.
Okay, okay.
Mungu ameondoa huruma, angamizwe. Watu wanasema piga. Hata mwanamke anachukua mawe mwanamke. Kuna mahali siku moja nilikuwa Kiambu nikifanya kazi.
Wanapiga kabisa sababu. Mm.
Sasa kukawa na wizi sana. Sasa siku moja mwizi akamatwa.
Ndio.
Na alikuwa amelipwa wanawake sana.
Ndio.
Ndio mwanamke mmoja alitoka na price kwa nyumba yake, price. Akamfinya, sitaji ni wapi. Akacastrate mwanamke.
Mwanamke
Alisema huyu ndiye anasema ndiye alilipa. Hata kwa sababu alibamiwa akapigwa mwanamke. Alitoka na price.
akasema huyu.
Huyu anaweza kuwa nilipa mimi.
Ndio.
Akamfinya vizuri. Na hakuna mtu alisema acha. Maana huruma ya Mungu imeondoka. Lakini mtu ana hofu ya Mungu, huruma hata akifanya mistake watu hawezi kumpiga. Kuna na huruma ya Mungu. Wewe sasa hiyo acha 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 acha, unapiga piga madamu na mwagika, unakimbizwa ama polisi inakuja kidogo kidogo.
Unakuta watu wanamtetea. Mm.
Lakini unaona polisi anakuja na gusi huyo mtu, anawacha mkiua. Wanakujia mwizi.
Kwa sababu Mungu ameondoa huruma.
Ameondoa huruma, amesema piteni. Huyu asiye na huruma, piga ukiangamiza.
Angamizeni.
Kabisa.
Ndio.
So wazee wa mji usimama wakiangalia kile kinaingia na kile kinatoka katika mji. Amen.
Amen.
Kwa sababu ya muda wetu nielezee kidogo matokeo ya milango ya maadui.
Matokeo
Matokeo ya kwanza ni kuhakikisha utukufu wako hujaonekana. Your glory haijapia. Matokeo ya wazee ya maadui wanaka kwa mlango. Matokeo yake, to make sure you don't enter to your glory. Haujaingia kwa utukufu wako. Yaani wewe unakaa, hujaiona mtu ana pesa lakini anakaa kusharara.
yanahakikisha. Eh?
Maana ana glory. Na kuna mwingine anavaa mtumba, anaambiwa nguo ni hataki na amenunua Gikomba.
Yaani unakuta mtu amevaa suti lakini hata ipendezi. Na ni ya pesa mingi.
Asa 50,000 wewe hii suti yako inaweza nunua ile Range Rover yako.
Na unaangalia unasema sasa 50. Sasa unashindwa hii sasa hii. Lakini unakuta mwingine amekava kasuti ya shilingi 4,000. Na anapendeza.
Hata ni Gikomba amepiga pasi.
Imenyoroshwa.
Ana glory.
My God.
So glory saa ingine inaweza funikiwa. Glory inaweza funikiwa.
Mm-hmm.
Maana unakumbuka wakati mmoja mwanamke alizaa mwanamke wa Eli. Alizaa mtoto akamwita Ikabondi. Anasema glory imeondoka katika Israeli. Maana wakati huo sanduku la Mungu limekwenda na Wafilisti.
Na vijana wamekufa.
Watoto wawili wa Eli wamekufa na Eli amekufa.
Waeli wamekufa. Kwa hivyo akajua utukufu umeondoka.
Watu watatu wameenda na sanduku la Mungu lenye utukufu limekwenda na Wafilisti. Na akawa anazaa mtoto akasema nimezaa Ikabondi, kuonyesha utukufu umeondoka katika Israeli.
Ndio.
Hakuna kitu ya maana, msikilizaji wangu, mtazamaji wangu, kama kuwa na glory.
Glory ni utukufu.
Ndio hata watu kukubariki, wanakubariki kulingana vile wanaona utukufu wako.
Utukufu.
Mimi nimeona hiyo vitu sana.
Ndio.
Kabisa. Unakuta mtu amepiga shati kali, suti kali, na siku akaweza kumbariki maelfu elfu elfu.
Ndio.
Na mwingine maana utukufu, unakuta anapewa bao 10, 20.
Ndio.
Ana glory.
Ana glory.
So kazi ya maadui ni kufight utukufu. Hata unakuta umeweka biashara stoko nzuri, lakini maana utukufu hata watu wakuji.
Hawakuji.
Umenyang'anywa utukufu. Nile tulikuwa tunafundisha siku nyingine, unapoweza ukasema ya kwamba unapewa uso wa sitara.
Ndio.
Umefichwa.
Ndio.
Umewekwa kiambaza.
Ndio.
Kuna hii cover fulani iko juu yako.
Ndio.
Na ndio hii ndio inafanya hata wanawake wanapigwa na waume zao. Unakuta mzee alikuwa anakuta sweetie, avocado, dania, kachubari, majina yote. Lakini hiyo utukufu ukiondoka hata uita umbwa.
Anaona umekuwa mbwa,
Anauliza hii gunia ninuanga ya nini?
anashindwa wewe nani? Maana shetani na wanawake waombe sana, kwa sababu mara nyingi unakuta wanaume wewe unajipamba vizuri lakini mume wako anakuona mtu hakuna. Ndio.
Anaona wewe unakaa ngunia, anasema hii nilitoka nyumbani kufanya nini?
Ndio.
Yaani na ni mwanamke mrembo, lakini maana ulimwengu wako wa kiroho utukufu wake umevu. Hasa kazi ya maadui ni kufunika utukufu wako. Hebu acha nikusomee uone kitabu ya Psalms 24 verse 7.
Mm. Mm-hmm.
Zaburi 24 mstari wa 7.
Mm-hmm. Ndio.
Inasema hivi.
Mm.
Inua vichwa vyenu enyi malango, inukeni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia.
Ndio. Ndio.
Inueni, lift up your hands, O you gate, and be lift up, everlasting door, and the King of glory shall come in. Sikia vile anauliza, who is the King of glory?
Ndio.
Ulisikia mlango ikiongea wapi? Mlango haijaiongea. Imagine mlango ya kanisa yako ikiongea.
Malango ni mtu.
Inaongea ni mtu, they are men.
Kwa hivyo ni tutafika hapo maswali, maana malango ni mtu.
Ni watu. Mlango, ulisikia mlango ikiongea wapi wewe? Ndio sikia vile nasema, inua vichwa vyenu enyi malango, inukeni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Ni nani? Ni mlango unauliza swali. Ni nani mfalme wa utukufu? Unasikia? Bwana mwenye nguvu, ondari, Bwana ondari wa vita. Inueni vichwa vyenu enyi malango, nami viinueni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kupita.
Ndio.
So malango uwanga inaficha utukufu wa mtu.
Malango inaficha utukufu wa mtu.
Unaambiwa mtu ana PhD, unaangalia nani ana PhD hapa sasa? Huyu ana PhD huyu. Naambia mwingine amesoma, huyu unasikia mwingine huyu ameenda US akarudi. Nani US?
Mimi kwanza kuna jamaa niliona na ni mwalimu wa ni lecturer. Lakini niliposikia ni lecturer nikasema ai ai ai. Kwa sababu ile hana utukufu.
Hana glory.
Vile amekaa shati amevaa, shati ya na nikasema Viatu vile na ni lecturer.
Viatu amechapa.
Nikashindwa ma lecturer na ni watu wanakaanga wameng'ara na miwani na nywele hawajachana, watu safi. Sasa yeye huyu amekaaje?
Unajua jina PhD na maana mbili. Mimi naipeaga maana mbili. PhD na maisha kwanza, pulling heaven down. Pulling Mtu yote anaitanga heaven nashuka na PhD.
heaven down. Ana PhD.
Ulimwengu wa kiroho.
Ndio.
Na kuna ingine ndio inaitangwa PhD, permanent and destroyed.
Permanent and Destroyed.
and destroyed. Yaani kichwa yake imeharibiwa milele. Mimi nazitaka hiyo permanent end this. Maana huyu mtu msomi hivi avai nguo nzuri akuli vizuri, aendeshi gari, kwanza PhD lecturer wanakuwa na tu watoto mzee.
kabisa,
Toto tumeelewa KPM kaa pamoja nami.
Yaani unakuwa
Hiyo ndio unakuwa na tu mzee.
Tumzee tu Toyota, tu Toyota yeye. Wengine akiendesha maprado maviazi hataki.
Maana kichwa yake kuna future. Naambia watu wa kwamba ni kusoma ni kuzuri, lakini soma na ufahamu.
Maana ukisoma inaweza kukuharibu.
Kuna fuse wake inalipua. Kuna jamaa mmoja wa kwetu alikuwa ananiuliza. Aliambia mke wake hakuna haja ya kuweka kitunguu kwa nasari. Ni msomi sana. Akamwambia tafuta watu waweke na kuweka mbegu moja moja. Kuweka seedling kwa nasari. Weke moja moja moja. Mama akamwambia yeye sikafanya. Mama akamwambia yeye sikafanya. Akasema hapana nitafanya. Jamaa akaamka asubuhi atafuta vijana. Akanunua mikebe sijui ngapi. Shamba ilikuwa imekatwa laini. Wakaja akipaka moja kwa moja. Haikumea hata moja. Mama akamchekelea. Akamwambia masomo yenu ni bure kabisa. Hata ili ungekaa bila kusoma.
Ndio.
Sasa unaona, sasa milango ya maadui uficha utukufu wa watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ya pili, malango ya maadui uhakikisha hautamiliki.
Uhakikisha hautamiliki.
You cannot. Mbona Mungu anaambia Ibrahim ya kwamba na uzao wako utamiliki malango ya maadui zao. Kumaanisha kwamba malango ya maadui wanahakikisha ya kwamba hautamiliki. Si kama wasikilizaji wangu mna habari.
Ndio.
Wakati Ibrahim nani alipofika Canaan, Caleb.
Ndio. Ndio.
Silikuwa ameambiwa mlima na Musa.
Ndio.
Kulikuwa na jitu.
Kuna na jitu.
Anaitwa Kiriath Arba.
Ndio.
Alikuwa katika mlima ule aliambiwa.
Ndio.
Jitu kuhakikisha kwamba Caleb hautamiliki hapa. Imagine jitu. Na Caleb ni mzee ana miaka 85.
Ndio.
85 years. Na mlima Musa amekwambia ina jitu.
Ndio.
Marka hiyo ni Joshua 14:14. Marka anasema kwamba Joshua akaua ile Caleb zamani. Akaua ile jitu na akamiliki mji, akaibadilisha jina akaita Hebron.
Ndio.
Na hata leo hii uzao wake umemiliki.
Ndio.
Marko anasema hivyo. Kwa hivyo kumiliki malango ya maadui uhakikisha hautamiliki. Unakuja Inamanga, malango ya Namanga nasema ya kwamba Kaimenyi hautaimiliki Namanga. Fanya kazi yake ya walking, fanya kazi yako kuhubiria watu na kutoa mashetani, lakini kumiliki mji hautamiliki.
Malango inaongea.
So lazima upige maadui ya kuzuia kumiliki upate kumiliki.
Yes.
Nisema siku nyingine hapa nikasema ya kwamba kitu yote ina nguvu kuliko wewe ita make sure ya kwamba hutaendelea.
Kabisa.
Maana inakaanga kila siku ikupiga. Na ukisoma kitabu ya Petro, I think ni Petro wa kwanza 2:19 inasemanga kwamba mwanadamu ni mtumwa wa chochote ambaye kimeumasta. So lazima ukaange ukijua kwamba nini imemaster mimi katika mji wa Namanga, nini umaster watu katika mji wa Namanga. Maana hawa wazee ambao ukaa katika mlango wana making sure ya kwamba hautamiliki hata siku moja.
Hautamiliki Ndio.
Unauliza mtu amekaa Namanga, plot kwa inapeanwa bure na hata ya kujenga choo hana.
Hana hata moja.
Maana kuna malango ya maadui ya kwao, useme ya kwamba hautamiliki. Ya pili ama ya tatu, matokeo ya maadui ama matokeo ya malango ya maadui inakupinganga usiende mbele. Not to move forward. Unakutana ndugu, ulikutana na ndugu na shati moja 2000 mpaka sasa hivi anavanga.
Na anasemaga na hiyo nzuri sana.
Hata mpaka anawatishia. Unajua 1980 ilikuwa fashion.
Na anavaa leo.
19 hata ina manga. In fact nikwambie, Mercedes ya kwanza ya 1990 na ya leo ni vitu viwili tofauti sana.
Ziko mbali sana.
Hata ile mijengo ya nyumba ya 1990 na ya leo iko mbali sana. So ukikaa usikae hapo ukituambia, mimi najua mimi niko na latest Mercedes 1990.
Zimetofautiana.
You have too old. Wewe umezeeka sana.
Ndio.
So malango ufanya mtu asiingie, asifanye kusonga mbele.
Ndio.
Naambianga hata Wakristo kwamba ikifika mwaka, mwisho wa mwaka, fanya inaitwa nini? Fanya hesabu. Ni vitu ngapi umeachieve hiyo mwaka?
Ndio.
Fanya inaitwa auditing, personal auditing.
Ndio. Ndio. Mwenyewe.
Yeah.
Ndio.
Hii mwaka sikuwa na kitu kwa nyumba, kanunua kiti.
Ndio.
Nilikuwa na polisi, sikuwa nimejenga.
Ndio.
Kanisa hatukuwa na hata pasa, unahesabu kanisa tulikuwa na tumepata.
Ndio.
Lazima ufanye personal entity.
Ndio.
Ili mwaka ujao pia ujaribu kuona nini ambayo hujaachieve uweze kuachieve. Kuna ujumbe ambaye nafundisha inasemanga, Mungu atanisaidia nitafundisha siku moja Kijito FM kipindi yangu Jumamosi.
Ndio.
Inasemanga when the year expires. Mwaka unapoenda kuisha. Mwaka unapoenda, ukisoma Samueli wa kwanza wa pili 11 inasema ya kwamba wakati mwaka unapoenda kuisha ndio wafalme huenda vitani.
Ndio.
Lakini Daudi akakaa nyumbani, ndiye aliona mke wa Uria akioga.
Ndio.
Mwaka unapoenda sasa, tuachane tusiende huko.
Kuisha.
So malango inakupinga usiende mbele. Wacha tusome maandiko na ili ujue. Kitabu ya Joshua. Joshua 6 mstari wa kwanza.
Ndio.
Fungua Joshua hapa nyumbani. Na wewe unaandika, andika Joshua 6 mstari wa kwanza. Ndio maana na polepole leo. Sasa basi Yeriko, Joshua 6 mstari wa kwanza inasema, basi Yeriko ilikuwa imefungwa kabisa sababu ya wana Israeli, hapana aliyetoka wala hapana aliyeingia.
Hakuna aliyetoka na wala aliyeingia.
Na hakuna aliyeingia. So mlango wa adui ufanya mtu asiende mbele. Na ujue ilikuwa Yeriko ilikuwa katika njia Wanaisraeli kwenda katika Kanaani. Hiyo ndio ilikuwa njia yao ya kwenda Kanaani.
Ndio. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini adui akafanya kwamba hawataenda, hawataenda Kanaani.
Ndio.
Akainua ukuta mji wa Yeriko ili kwamba iwapige na kuwazuia wasiende Kanaani.
Ndio. Ndio.
So milango ya maadui hufanya mtu asiende forward. Nisonge mbele. Unakuta umejenga nyumba moja, ulijenga ukiwa na miaka 30 na umekufa ukiwa na miaka 70, hujaongezea hata moja. Ni malango ya maadui. Not to move forward.
Zilikuwa za matope na mpaka leo ni ya matope.
Kile ulifanya, ulipiga simiti matope. Hiyo ndio ulifanya.
Na ukapaka rangi.
Ukapiga simiti plasta nzuri, ukapaka rangi. Na pengine ukabadilisha rufi kidogo.
Lakini ile ile.
Lakini ile ile.
Haujaendelea.
Sasa inasema Yeriko ilifungwa sababu ya wana wa Israeli.
Ndio.
Hakuna aliyetoka na hakuna aliyeingia.
Ndio.
Na hapo ndio unapaswa wapitie waende katika nchi yao ambaye ni ahadi katika maisha yao.
Ndio.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. So mara nyingi ingine malango ya maadui hufanya watu wakuwa stagnated, stagnation.
Amen. Inatuma watu wasimame, wana stagnation.
Wanasakama mahali pamoja.
Kusimama mahali moja.
Ehe. Unasimama mahali pamoja, one spot kwa miaka 10, miaka 20 au endeleangi. Bwana Yesu asifiwe. Unakaa mahali pamoja, you become stagnated. Unasakama mahali, ina make sure kwamba hauendi mbele na uendi nyuma. Hiyo ni kazi ya malango ya maadui.
Ndio.
Unasakama mahali pamoja. Unashinda, kwani maisha yangu nilifanyanga? Nafanyanga biashara, napatanga pesa, lakini hakuna maendeleo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mimi nilikuja watoto wananiambia mchungaji, nakuja uniombee. Nikamwambia kwa nini? Kaambia mimi napatanga pesa, lakini sio mahali naenda.
Ndio.
Hiyo ni kazi ya malango.
Malango inaanza kupinga.
Inakufanya unasakama, unakaa mahali pamoja.
Na huo uchawi ndio shetani anatumia malango. Basi kwa sababu saa zetu zimeenda, tunataka tuende break. Alafu tutakaporudi baada ya kulipa bill, tutakuwa tukiendelea na maswali na kuangalia, maana somo hilo ni nzuri sana msikilizaji wangu. Tunapoenda kuingia break, naomba tutarudi baadaye na maswali mengine. Asante sana.
Ameniona, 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 ameniona. Kulia kwangu wewe, kuomboleza kwangu, ameniona, ameniona.
Listen. Ameniona, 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 ameniona. Kufunga kwangu, kuomboleza kwangu, ameniona. Nasikia? Ameniona, ameniona. Huyo. Wangapi ameniona? Huyu Yesu. Wangapi wana ushuhuda? Sema, ameniona, ameniona.
Ameniona, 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 ameniona. Kulia kwangu wewe, kuomboleza kwangu, ameniona, ameniona.
Listen. Ameniona, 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 ameniona. Kufunga kwangu, kuomboleza kwangu, ameniona. Nasikia? Ameniona, ameniona. Huyo. Wangapi ameniona?
Na ya tatu, mkae katika nchi ya wageni milele.
Yaani mnakaa unaandikiwa familia muwe temporary.
Mkae katika nyumba ya milele, katika wageni, na msiwaije. Hii ni malango ambaye ni mzee alikuwa malango, ametoa hiyo maneno. Mzee ameachia. Watu wakisema kwa baba yetu alisemanga, maana ni mlango. Baba yetu alisemanga usioe kabila fulani.
We?
Kuna siku moja baba yangu aliniambianga kuna mtu mmoja alioa kabila fulani, sitaitaja, alioa kabila fulani wa familia yetu.
Ndio.
Mama akateswa sana hiyo kabila.
Ndio.
Walipomtesa mzee wao alipokufa hiyo familia, kile walifanya, walikuja wakachukua vitu yote ya huyu binti ambaye bwanake amekufa, alikuwa anafanya kazi wa kampuni moja ya unga Nairobi, na ndiye alikuwa amepewa nyumba pale na kampuni, na jamaa hakuwa na kazi.
Ndio. Ndio. Ndio.
So jamaa alipokufa, wakaja wakachukua vitu ya huyu binti zote na wakachukua mtoto wakaenda na yeye. So baba yetu kwa sababu ya hasira, maana ndio alienda kuongea kurashia nini hasira, babangu akaniambia kwamba na nimesema mtu asioa kabila fulani. Baba yangu nikamwambia mzee, sikiza nikwambie, hiyo neno tamkuka hapa sema ni hiyo neno usiseme hivyo. Kuna kitu naambiwa, yani usinene hiyo maneno, maana wewe mzee utakufa na uzao wako utakuwa miaka 500 inakuja, na watakuwa kuambia ile maneno uliongea.
Ndio.
Maana huyu mzee ndio mlango wa familia yetu. Nikamwambia mzee, hiyo maneno usitamke.
Usitamke.
Sasa huyu mzee amekufa. Sasa angalia uzao wake ukifanya sherehe, angalia wakijenga nyumba, maana ni alikuwa mlango wa familia, akawaachia laana.
Mimi nimesikia mzee tu moja aligongwa na gari na akasema kwake kusunua gari. Kijana yake akasoma akawa mwalimu. Aliposoma akawa mwalimu akaanguka na ile gari. Wazee wakasema babake ndiye alisemaga kusinuliwa gari.
Gari.
Kwa hivyo wakati wa nilikuwa nataka kuwa malango inafanya kazi wakati wa hasira na wakati wa furaha.
Yote. Yote kabisa.
Unaweza jenga malango wakati wa furaha
Na wakati wa hasira.
na yale malango yakawa shida kwa familia.
Ile kitu unapaswa uangalie wakati wa hasira, angalie ile mambo maamuzi unaamua.
Ndio. Ndio.
Kuna watu wengi sio wanalia kwa sababu maamuzi yao waliamri wangu waliotangulia yalikuwa maamuzi ambaye, angalia Yakobo, maana alikuwa malango ya familia, akilaani Ruben. Naambia Laban, Ruben samani, ulipanda kitanda changu na uwe mchache. Wewe ni kama maji naye piga pigwa. Akamwachia laana. Na ndugu katika Ruben kuja toka kiongozi katika Israeli.
Akamwondolea ukuu. Haikutoa
Na kuna kipindi Ruben ilifika ikawa hata wanaume wako wameisha wote.
Warubeni.
Mpaka wana binti wakaenda kwa Musa wakamwambia Musa, tugeuze sheria ati sisi binti ya Ruben tupate kumiliki, maana wanaume hakuna.
Kwa hivyo neno la mzazi lina nguvu.
Si ndio mlango wa baraka?
Na jana nilikuwa nafundisha habari ya baraka juzi Jumapili, habari ya baraka na mzazi.
Sababu.
Na ni vizuri watu waelewe kabisa kama wazazi wale wako tuangalie maneno yale tunaongea. Na kitu ya pili ninataka utuambie, ni vizuri mzazi kuweka mlango.
Mzazi ni vizuri kuweka mlango, akili angalia unaweka mlango aina gani.
Aha.
Nimekwambia babangu alisema tusioe kabila fulani, nikamkanusha.
Ehe.
Na akaniambia mwanangu, na uko na akili wewe.
Ndio.
Mzee babangu, wewe unajua babangu.
Namjua sana.
Aliniambia hivyo, mtoto uko na, nikamwambia utakufa. Watakuja miaka 100, watakuwa naoa, wanakufa ama wanaoa wanazaa bubu, viwete. Ndio matokeo unaona watu wengine wanazaa viwete, vipofu, watu wajinga, watu ambao ni community wapendi, maana kuna malango ambayo nisemanga msioe kabila fulani na kabila fulani.
Ndio. Na kwa sababu Ibrahim tunaposoma aliongea na alikuwa mtu wa Mungu. Katika Mwanzo 24, Biblia inasema kwamba Ibrahim alikuwa amebarikiwa na vitu zote. Na wakati ilipofika kijana yake karibu aoe alikataa. Akasema msioe nani?
Hii nchi.
Usiozee binti yangu hapa.
Kwa hii nchi.
Lakini Ketura alikuwa wa nchi gani?
Ketura, si Ketura ni mke wake wa pili, sijafanya utafiti sana, lakini nafikiri Ketura utakuwa ni mke mahali Isaka alikufia.
Ehe. Ehe.
Ni wa hiyo nchi.
Ehe. Ni wa
Lakini hao watoto wake hawakumiliki.
Ndio ninataka hawakurithi kwa sababu ni kwamba aliona uzao huo si mbegu nzuri.
Hawakurithi. Hata Ismaili hakurithi. Maandiko yanasema kwamba Musa, Ibrahim akawapatia zawadi, lakini akapatia Isaka urithi.
Nataka kuja hapo point, ngoja mpasta, kwa sababu hapa lazima mzazi aweke malango kwake ili kila kitu kisiingie.
Na kitu nataka kuona. Tumeona malango mbaya, lakini mzazi aweke mlango mzuri ili uzao wako kusiingie kitu mbaya. Kwa sababu kuna kitu mzazi anaweza sema kwamba mimi kama baba yenu singetaka dini kulingana na vile nimewalea vizuri katika dini hii, singetaka dini fulani hapa. Atakuwa amefanya vibaya.
Italingana anaongea kuhusu dini gani.
Aseme sitaki mtu anafanya devil worship kwangu. Sitaki mtu ameleta Freemason kwangu.
Hiyo kuna familia moja kwetu.
Ndio.
Mzee alisemanga atakaenda kuchukua uchawi.
Ndio.
Mgeukia barabarani.
Sasa hii neno kama malango.
Na mzee akafa.
Neno hiyo ni malango.
Sasa hiyo familia mama moja akataka kufanya mzee wake kuwa susu ila mtawale.
Ndio.
Akaendea uganga mahali fulani.
Ndio.
Imagine barabarani akawa mwanawazimu.
Very good.
Sasa kwa akisema ya kwamba baba hii familia babu si ni watatu alisemanga.
Si unaona ameweka malango, maana tumesema malango ni ya kufungulia na kuzuilia. So kwa hivyo inatakiwa hata wazazi waweke malango mazuri.
Tuende kwa Biblia.
Ndio, ndio.
Mtu kama Yakobo.
Yakobo
ameambia Esau, enda tafuta chakula nzuri nipenane kwa nikubariki.
ndio, Ndio.
Maana yeye ndio mlango wa baraka.
Ndio.
Rebeka akasikia, maana Rebeka alikuwa amesikia kwa Mungu ya kwamba mdogo atachukua baraka za mkubwa.
Ndio.
So Rebeka aliposikia akaambia Yakobo, acha kukaa hapa. Enda hapo kwa kondoo. Leta tupikie babako.
Ndio.
Maana ndiye mlango, akubariki.
Ndio.
Na Yakobo alipombariki, Esau alipoingia, Yakobo alimwambiaje? Alimwambia nimempatia baraka zote.
Nimeachilia zote.
Napatia zote. Na ukisoma hiyo maandiko ni kama inafanana baraka, lakini pale chini kuna tofauti.
Ndio.
Si tuisome juu kuna muda ama Genesis 27.
Kabisa. Hebu soma hiyo maandiko. Soma 27, Verse 27.
verse 27. 27. Tuisome tu tuna muda.
Wasikilizaji, tunaendelea. Mungu awabariki mnapoendelea. Tuna watazamaji, wakati mchungaji anaangalia, tuna watazamaji wengi wanatuangalia. Mungu awabariki sana. Asante sana kabisa kabisa. Endelea kututazama, endelea kuandika comment zako na utabarikiwa na Mungu. Amen.
Amen. Nimeona dada mwingine hapa aliniambia tukianza atakuwa anatumia sister yake linki Marekani.
Kabisa.
Ameniambia ameshamtumia.
Oh, wow. Wewe unatazama Marekani, God bless you. Kama umeshatutazama, najua sasa hivi Marekani ni mchana.
Marekani. Ni mchana. So comment hapo.
sasa anatuangalia mahali yuko. Comment hapo kama unatutazama.
Na huyu ako Narok, huyu ako Narok.
Ako Narok.
Ako Narok.
Basi huyo dada yake mwambia dada yake, amwambia dada yake comment tumuone alafu tumpongeze.
Tumpongeze.
Asante sana, asante sana. Na amwambia tutakuwa live siku ya Friday. Ataiona kabisa, tutashiriki naye mkesha wa Friday, tutakuwa live kabisa.
Amina, amina, amina.
Amen.
Mkesha wetu utakuwa very powerful.
Yes.
Na Genesis 27 nasema hivi, 27, 27, Mwanzo 27 27 nasema hivi. Akakaribia akabusu, naye akasikia harufu ya mavazi yake, akambariki akisema, tazama harufu ya mwanangu ni kama harufu ya shamba alilolibariki Bwana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na nitaomba leo siku moja tuongelee kuhusu harufu.
Harufu.
Kuna watu kilio chao ni harufu yao.
Ndio.
Msikie vile mwambia hapa. Akasema ya kwamba akakaribia akambusu na akasikia harufu ya mavazi yake. Kwa hivyo kila mtu ana harufu yake.
Harufu ni Huyo ni Isaka anasema amesikia harufu Kwa Yakobo.
Ni Isaka kwa Yakobo. Nasikia vile mwambia harufu yake. Harufu ya mwanangu ni kama harufu ya shamba alilolibarikia Bwana.
Ndio.
Kwa hivyo hata Mungu kwa sina sana harufu.
Harufu ni ya maana sana.
So tutaongea siku nyingine hiyo. Acha tuiache. Ndio.
Natamani siku hiyo.
Wacha nikwambie.
Ndio.
Hata sasa nikitaka kukubariki, kwanza ni harufu nasikianga.
Ndio.
Patia Reverend harufu moja.
Ehe.
Na kuna harufu nyingine nasikia patia mtu mbao. So nakubariki ile harufu nimesikia.
Bwana tupe harufu mzuri.
So tutaiongea.
Naomba Bwana tupe harufu nzuri, tutaongea.
Tutaiongea. It's a very powerful topic.
Tutatengeneza hiyo topic.
Very powerful.
Na hiyo tutaongea, tutauliza mateknia tupe tuongee siku moja asubuhi.
Very powerful topic.
Tuongee asubuhi.
Jumanne moja asubuhi.
Tutaongea. Ngoja siku sio mbali. Inawezekana wiki ijayo ama Mungu akitupa nafasi wiki tutaweza ongea.
Imejaa kwa Biblia. So acha tuache hiyo.
Wow, hiyo ni somo nje ya hii, lakini tunaliongea.
Acha tuache hiyo.
Asante sana.
So Biblia inasema ya kwamba Mungu na akupe ya umande wa mbinguni na ya manono ya nchi na wingi wa nafaka ya mvinyo.
Ndio. Ndio.
Hii ni baraka za mlango.
Baraka za mlango.
Ni mtoto anabarikiwa na baba ambaye ni malango.
Ndio.
Anamwambia Mungu na akupe umande wa mbinguni, baraka inayoteremka.
Ndio.
Anasema tena na manono ya nchi.
Ndio.
Yaani mahali kumeona kuwa ni pati yako.
Ndio.
Wewe hujaona mtu unauliza mtu anaenda vizuri aje? Anafutwa kazi anapata nyingine nzuri kuliko ile alifutwa.
Tena sana. Hai.
Anatoka hii anaenda nyingine kuliko hii.
Mimi nimeona mtu anatoka kazi unasikia amefutwa. Yaani ukirudi kumkuta baadaye anakuambia hata ile nimepata ni nzuri sana. Watu ni kama kule anafutwa labda amekaa kama amekosea. Anapokelewa kwingine. Hujaiona mtu anafutwa na mtu amekosea. Anakosea kwako. Lakini anapokelewa ni kama watu walikuwa hata utamfuta sana. Na amekosea. Amekula pesa labda kwenye kamwani.
Na wingi wa nafaka ya mvinyo. Basi ndio inasema mataifa wakutumikie na makabila wakusujudie.
Na mpaka leo.
Yaani mtu ni baraka.
Wacha nikwambie mpaka leo. Mpaka leo hilo neno linafanya kazi.
Mataifa wanatumikia Israeli mpaka wa leo.
Israel unaweza leo Mwisraeli akija basi wote mnamuinamia. Ai.
Sasa na uwe bwana wa ndugu zako.
Yeah. Ndio.
Na wana mama yako na wakusujudie.
Wa
Atakayekulaani alaaniwe, na atakayekubariki abarikiwe.
sikia. Na ndio maana lazima tubariki Israel.
Hata wa leo.
Na tunaibariki Israel kwa jina la Yesu.
Hata wa leo. Hata wa leo.
Israel ibarikiwe.
Basi hiyo ni baraka ya Yakobo.
Ndio.
Twende ile ambayo Isaka alibarikiwa wakati amekuja. Twende 40.
Esau. Esau.
Esau wakati amekuja.
Ndio.
Nasema, na sasa mwanangu sikia sauti yangu, ondoka ukimbie kwa Labani ndugu hapana, 40, samahani, 40. 40 nasema Isaka baba yake akajibu, tuanzie 38 tuelewe vizuri. 38, Mwanzo 27:38 nasema Esau akamwambia babaye, huna baraka moja tu babangu, unibariki mimi nami babangu. Esau akapaza sauti yake akalia. Amekuta baraka imeenda.
Imeenda akalia.
Amemuuliza hata baraka moja tu hauna.
Ile Mungu, oi tusifike hapo. Mungu tubariki na baraka ya kwanza.
Moja tu hauna.
Oi ngajai.
Yaani anatafuta baraka ya photocopy, sio original, photocopy.
Mungu, oi. Tupe Baba original.
Original.
Tunaomba original jioni ya leo kwa jina la Yesu.
Isaka baba yake akajibu akamwambia, angalia penye manono ya nchi patakuwa makao yako.
Ndio. Bado anapewa baraka ile ile pewa.
Ile ilipewa nani? Na alimwambia Yakobo the same.
Wow.
The same.
Haya.
Lakini tunakuta tofauti baadaye huko chini.
Aha, aha.
Anasema inasema Isaka babake akajibu akamwambia, angalia penye manono ya nchi patakuwa makao yako, na penye umande wa mbingu unautaka juu.
Ndio. Ndio.
Verse inasema, sikia basi tofauti na kujia hapa. Kwa upanga wako wewe utaishi, na njia nyingine utaishi kwa vita.
Kwa vita.
You will fight forever. Nawe utatumikia nduguye.
Kuna mzee mmoja aliniambia hakuna kitu yake ameipata bila kupambana. Kwa hivyo ni Esau, ni roho ya Esau.
Anaishi kwa upanga.
Upanga, kupigana.
Yeah. Unaishi kwa upanga siku zote. Yaani upataki kitu kwa rahisi. Hata watu wakienda maana wanapeana msaada, wewe unauziwa msaada.
Wewe unauziwa.
Unaambia imeisha, unaweza kununua hii. Na iko inapeana. Imeisha. Sasa umefika imeisha, unaweza kununua hii. Hata mara tunapewa vitu vile unauziwa.
Wa?
Kabla naambianga watu, ukikosa kibali, hata umbo yako itakung'ata.
Ndio. Umbwa yako itakung'ata yenyewe itakung'ata.
Ambao unalisha wewe. Wewe unalisha. Ukikosa kibali. So ambia kwamba kuna mara nyingine ambia utali na utatumikia na itakuwa utakaponyoka utalivunja kongwa lake kwa shingo yako.
Ndio.
So Yakobo, Esau lazima apigane ili apate baraka. So amenenwa malango imemnenea lakini imemwachia laana, si baraka.
Ndio.
You fight forever, maana panga ni ishara ya vita. So hiyo kitu kwa unasema ya kwamba baraka unaweza barikiwa na malango upate baraka na unaweza laaniwa.
Ndio.
Hiyo swali kwa umeniuliza.
Ndio, asante. Nimeona kweli, asante sana. Nimeona kweli kabisa familia nyingi wazazi waliacha bila malango. Maana mzazi hakuna, hakujali
Waliacha nitango na waliacha jangwani. Ama jangwani.
jangwani. Maana unakuta kwamba hata ule ukiuliza mzazi ni chochote alifanya hakuna kizuri.
Hata.
Na niulize swali nyingine, mzazi mwenyewe anaweza haribu malango?
Anaweza haribu.
Ehe.
Anaweza haribu.
Ehe.
Maana unaona kama Musa alikuwa mzazi wa kiroho wa Israeli.
Ehe. Ehe. Ndio.
Alisema kuharibu aidha malango mabaya, nasema hivyo.
Ndio, ndio, ndio.
Alisema na Ruben usiwe mchache na uongezeke.
Ndio. Ndio.
Hiyo ndio ilifanya Ruben akaishi.
Ndio.
Angeisha kabisa.
Angeisha kabisa.
Lakini sasa simama katika nafasi ya baba wa kiroho kuvunja ile malango.
Ndio.
Ndio kutanga naambia watu hivi, mzazi wako anaweza kulaani na laana ikavunja na baba wa kiroho.
Ndio. Ndio.
Lakini babako wa kiroho akikulaani, kuna mtu akuvunja hiyo laana.
Hakuna mtu wa kuvunja.
Hata nani. Na Mungu akikulaani, Hata pastor mwenyewe hawezi vunja hiyo laana.
Ndio. Laana ya Mungu hakuna mtu anaweza.
Huwezi vunja hata ukafanya nini.
Nataka unieleze kitu moja. Kuna kitu kimoja ningetaka tupate kuelewa vizuri hapa. Mzazi anatakiwa afanye nini? Maana hapa tunaongea habari ya malango. Na sasa kuna wazazi ambao wanafikiri vitu ndio zinatunza watoto. Anakuwa na bidii ya kutafutia watu vitu. Anawapeleka shule. Lakini maana nimeona malango ni kuwekwa inawekwa, ni kutamkwa inatamkwa. Kwamba Isaka akamuita, maana vitu walikuwa nazo. Akamuita kwa sababu tunajua alikuwa anawekea watoto wake malango. Akamwambia ufanikiwe, usifanye nini. Sasa leo wazazi wengi hawana mambo kama hayo. Sasa ndio nauliza, hebu tuonyeshe vile wazazi kuanzia saa hii wale ambao hawajaweka waweke malango kwa ajili ya watoto wao. Wazazi wengine wanachaka wameongea vitu, wanatamka vitu ambavyo hizo vitu unakuta kwamba zinaharibu familia. Unakuta kwamba zinaharibu familia, zinaharibu watoto, unakuta hakuna kitu kinaendelea vizuri. Yaani mzazi. Sasa leo tungeshauri wazazi namna gani kuhusu malango?
Kizazi ni kama nyumba. Yaani generation is like a house.
Ndio.
Na imagine ukijengea watu wako nyumba ambayo ina malango.
Ndio.
Yaani umejenga nyumba, umefunika kila mahali.
Ndio.
Na ina malango.
Ndio. Unafunika kila mahali.
Kila kona.
Ndio.
Na ina mlango.
Na haina.
Sasa wazazi wengi wanatafuta pesa, wanatafuta mahali, wanatafuta vitu, lakini wajenga nyumba ambaye haina malango.
Ndio. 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 Haina malango.
Akilala hivi anaacha watu mahali ambapo nyumba imefunikwa kila kona.
Ndio. Ndio.
Mtoto akitaka kutoka pande hii hawezi toka.
Ndio.
Akitaka kutoka pande hii hawezi toka. So mzazi, ushauri wangu kwako ni kwa mtoto, familia yako, hakikisha ukiwajengea nyumba umeweka malango ya kutoka na kuingia. Na ni malango ambaye ni sahihi. Malango sahihi.
Sahihi.
Hata kuna wazee ambaye walisema, nakumbuka shushu yangu alikufanga na alisemanga hivi, kuna firstborn wake ilibakingi ya kuletanga ndume moja.
Ndio.
Na akasema hata nikikufa hiyo ndume iletwe. Na shushu yangu alikufa 2000.
Kwa hivyo hiyo ni malango.
Aliachanga malango. Na ule mzee ambaye ameoa firstborn wa shushu yangu.